Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka, wakati mwingine tena mzuri kabisa pindi tukiweza kujuzana yale makubwa yote ambayo yanagonga vichwa vikubwa vya habari, stori zote kubwa, matukio yote, uchambuzi wa kimichezo, mijadala, sajili zote kubwa utaweza kuzipata hapa hapa ndani ya Winner Media. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea siku zote zijazo utakuwa na uhakika kuweza kupata taarifa zetu popote pale unapokuwa unaweza kuzipata, utazipata. Pia kizuri zaidi kwamba ukiwa umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele, basi bila shaka kuanzia hapo utakuwa na uwezo wa kupokea ujumbe ama notification kwenye simu yako kukujulisha kwamba kuna taarifa mpya ambayo imeweza kujili nawe unaweza kuifikia. Bana, pia maoni yako ni muhimu kabisa, ukiweza kuniachia hapo kwenye upande wa comment. Unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania? Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comments, kama ilivyo kawaida yetu pindi ambapo tukiweza kujuzana yale yote makubwa zaidi. Bana, Yanga leo wanatarajia kuweza kutambulisha mchezaji mwingine mara baada ya kuweza kuongeza mkataba wa wachezaji ambao waliokuwepo ndani ya kikosi hicho kuweza kuwabakisha. Inaelezwa klabu ya Yanga leo inafanya utambulisho wa nyota mwingine mkubwa ndani ya kikosi chao kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika sajili ambazo wamepanga kuweza kuzifanya mapema kabisa. Baada ya kuweza kumwongeza mkataba nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, golikipa Djigui Diarra, tena wanakwenda kumtangaza moja kati ya mtu mkubwa kabisa ndani ya kikosi chao. Sasa hawa mashabiki wakawa wanajiuliza ni nani tena huyu ambaye anakwenda kutua kwenye kikosi chao mara tu baada ya kukamilisha usajili wa nyota huyo mkubwa. Lakini tukiwa tunaenda kujua ni nyota gani huyo ambaye anakwenda kutambulishwa kwa siku ya leo, klabu ya Yanga mapema kabisa muda huu wameweza kutangaza kuweza kuachana na nyota wake ambaye alikuja Januari akitokea Bechem United ya Ghana na kuweza kuitumikia Yanga kwa kipindi cha miezi 6 tu na alifanikiwa kufunga bao moja. Leo mapema uongozi wa Yanga umethibitisha kiungo mshambuliaji raia wa Ghana ambaye aliwahi kupita katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Augustine Okrah hatakuwa sehemu ya kikosi chao msimu ujao 2024-25. Nyota huyo alitua Young African Januari 2024 akitokea Bechem United ya Ghana na aliweza kukaa kwa miezi 6 tu katika kikosi cha klabu ya Yanga. Hivyo basi Yanga imeona kabisa kwamba lazima yeye ataweza kupita hivi. Pia unaelezwa kwamba Yanga ni timu kubwa yenye malengo makubwa pengine kuliko hata inavyotazamwa na wengi. Ina mipango mingi mikubwa mno. Sitoshangaa kuona ikiwa bingwa wa bara la Afrika na kwa mipango iliyopo, ameyasema winga Skudu Makudubela ambaye anatajwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Kwa hiyo tutaweza kushuhudia makubwa kabisa ambayo yanaendelea sasa hivi, lakini pia Gift Fred Atiati kubaki Yanga, huenda uongozi wa Yanga ukaachana na beki wa kikosi hicho Gift Fred licha ya kubakisha mkataba wa mwaka mmoja. Beki huyo alijiunga na Yanga Januari 7 mwaka jana akitokea Villa kule katika kikosi chao. Kwa hiyo cha Villa ambapo ni timu kutoka kule Uganda. Kwa hiyo anatajwa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kama ambavyo inaelezwa. Pia unaambiwa klabu ya Yanga baada ya kuachana na kiungo Zawadi Mauya inatarajia kuweza kusajili kiungo mwingine mkabaji, ambapo mabingwa hao wa Tanzania bara wanahusishwa na mkata umeme kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo anaitwa Onoya Sangana Chave ambaye ana umri wa miaka 21 anayechezea Klabu ya SFC Maniema. Yanga imedhamiria kufanya vizuri hasa kwenye michuano ya ligi ya mabingwa msimu ujao, hivyo inaimarisha kila idara ila kuwa na kikosi kipana maradufu. Imeelezwa kuwa kocha mkuu Miguel Gamondi ameagiza atafutwe kiungo mkabaji mwingine mwenye uwezo kama wa Khalid Aucho ambaye mara nyingi anapokosekana kikosini Yanga huyumba eneo la kiungo. Tumeona ni kweli misimu miwili eneo hilo linatuponza. Tulifungwa fainali ya kombe la shirikisho na USM Alger kwa sababu tulimkosa Aucho aliyekuwa na kadi. Hatukufanya vizuri dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini hatua ya robo fainali. Moja kati ya sababu ni kwamba hatukuwa na wachezaji wetu nyota wenye uwezo mkubwa akiwamo Aucho kwa sababu mbalimbali, na hakuna wakati hapa alikuwa majeruhi, kwa hiyo lazima tupate mtu mwingine, alisema kocha Gamondi. Yanga imekuwa na mahusiano mazuri na AC Maniema msimu uliopita ikimsajili Max Nzengeli. Mpaka sasa Yanga imehusishwa kuwania nyota wawili wa timu hiyo ambao ni Sangana na kiungo mshambuliaji ambaye ni Age Basiala Amongo ambaye anatajwa kuweza kujiunga pia na kikosi cha klabu ya Yanga. Lakini taarifa nyingine ni kwamba mpaka sasa ambao walikuwa wanajua kwamba wanahisi kwamba pengine wale nyota ambao wamefanya vizuri katika klabu ya Yanga kwa msimu uliopita wanaweza kaondoka ndani ya kikosi hicho, lakini taarifa ikufikia kwamba mpaka sasa Yanga imethibitisha kuongeza mikataba Kilaka Faridi Musa, mlinda mlango Djigui Diarra, huku ikiachana na golikipa wake Metacha Mnata. Baada ya msimu uliopita kufika tamati na Yanga kutoa ubingwa, pendekezo la kwanza la kocha Miguel Gamondi wakati wa mazungumzo ya kuisha mkataba wake ilikuwa ni kuhakikisha nyota muhimu wa kikosi chake wanaendelea kubaki. Yanga imepigana na kushindana vita ngumu dhidi ya miamba waliokuwa wakiwanyemelea mastaa waliofanya vizuri msimu uliopita. Makocha wana msemo wao kuwa usajili bora ni kubaki na wachezaji wako muhimu katika kikosi, kwa maana wakati mwingine unaweza kusajili mchezaji mpya lakini akashindwa kufikia matarajio kutokana na changamoto mbalimbali. Yanga imefanikiwa kuongeza mikataba wachezaji wake kama Stephane Aziz Ki, golikipa Djigui Diarra, beki Bakari Nondo Mwamnyeto, Faridi Musa Maliki, Jonathan Mkude aka Nungunungu, Khalid Aucho Zetenki, huku ikiendelea pia na zoezi la kurefusha mikataba ya nyota wengine kama Kennedy Musonda, Mudathir Yahya, Pacome Zouzoua, Dickson Job na Atola ya Okuasi ambao watakuwa wachezaji huru mwisho wa msimu ujao. Gamondi amebaki na asilimia 90 ya wachezaji waliokuwa nao msimu uliopita, huku akiongezewa silaha nyingine ili kuboresha maeneo yaliyokuwa na changamoto. Msimu ujao Yanga haianzi upya kama watani zao Simba ambao kila siku wanatambulisha wachezaji wapya, bali wananchi wanakwenda kuendelea pale walipoishia msimu uliopita. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba namna gani ambavyo Yanga wamejipanga. Lakini mabingwa wa soka Tanzania pia wamefanya mazungumzo kwa ajili ya kumsajili mlinda mlango Khomeini Abubakar ambaye amebakisha mkataba wa mwaka mmoja klabuni hapo. Khomeini alijiunga na Singida Fountain Gate akitokea Geita Gold kwa msimu wa 2022-23. Alikuwa kwenye tatu bora ya wanaowaniwa tuzo ya golikipa bora. Yanga tayari imeachana na mlinda mlango wake ambaye ni Metacha Mnata baada ya mkataba wake wa mwaka mmoja na nusu kumalizika. Jana Yanga pia ilitangaza kumuongeza mkataba mlinda mlango ambaye ni namba 1 golikipa Diarra, huku pia Aboutwalib Mshery akitarajiwa kusaini mkataba mpya. Ni wazi Khomeini ndiye atakayelisi mikoba iliyoachwa na Metacha Mnata.